Leo hii ukitembelea kwenye ukurasa wa Instagram wa Kajala, mama mzazi wa Paula, kuna vitu mbalimbali ambavyo utajifunza na utanotice kusema kwamba kweli kuna mabadiliko makubwa sana kwa Kajala anayefanya. Na haya yote yameanza kuonekana baada tu ya Paula kuondoka Tanzania na kuelekea Uturuki kwa ajili ya masomo, na baadaye Kajala alienda Uturuki kumsindikiza Paula, baadaye akarudi Tanzania. Mpaka sasa hivi Kajala yuko Tanzania. Lakini kama ambavyo unajua, wawili hawa walikuwa ni marafiki sana, wanatembea sehemu zote pamoja, lakini pia hata photoshoot na nini walikuwa wanakwenda pamoja. Lakini tangu Paula aweze kuondoka Tanzania na amebaki Kajala peke yake Tanzania, kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeanza kuvinotice moja kwa moja kutoka kwa Kajala. Vitu ambavyo anavifanya ni dhahiri kabisa, utaona kweli Kajala amebadilika. Jambo la kwanza kabisa tumegundua kwamba mwanzoni aliporudi kutoka Uturuki na kurejea Tanzania, mwonekano wake Kajala alibadilisha kabisa, wa nywele, wa mavazi na nini. Watu wengi wakasema kweli sasa hivi Kajala amekuwa ni mtu mzima, Kajala amekuwa ni mtu ambaye anajielewa vizuri kabisa. Kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana kwenye Instagram ya Kajala, na hizo comments nyingi sana zimekuwa zikimsifia namna ambavyo ana act these days, lakini pia namna ambavyo anavaa, namna ambavyo anakuwa kama mama yule ambaye watu wengi walihitaji aweze kuwa siku za nyuma. Of course, siku za nyuma Kajala alikuwa analalamikiwa sana kwamba sio mama bora. Walisema Kajala itabidi ujifunze kwa wamama wengine, utazame namna ambavyo wanalea watoto wao, lakini pia lifestyle ambayo wanaishi na watoto wao ni tofauti kabisa na lifestyle ambayo unaishi wewe pamoja na Paula. Hivyo ilikuwa ni jambo la kila siku Kajala kuongelewa, ilikuwa ni jambo la kila siku Kajala kuelekezwa namna ambavyo inapaswa aweze kuishi na mtoto wake. Lakini sasa hivi mtoto huyo yuko nchini Uturuki, na tangu Paula aweze kuondoka Tanzania kuna vitu mbalimbali ambavyo Watanzania huenda wakajifunza kutoka kwa Kajala. Lakini swali limekuja ni moja, kwa nini haya yote yameanza kutokea baada tu ya Paula kuondoka Tanzania? Watu wanasema huenda Kajala alikuwa anafanya vitu vingi sana ambavyo alikuwa na copy kutoka kwa mtoto wake. Hivyo sasa hivi watu wanasema kwamba huenda Paula ndiye alikuwa tatizo la Kajala kuwa vile. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeonekana, na jambo zito kabisa ambalo limeonekana moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala, tumegundua kwamba huenda Kajala sasa hivi ameokoka. Kuna posti aliposti siku ya Jumapili. Kama ambavyo unajua sasa hivi Kajala mara kwa mara ikifika siku ya Jumapili basi anaona ni bora aweze kwenda kanisani na vitu kama hivyo. Sasa kuna posti ambayo aliposti siku ya jana, na hii posti imeonyesha dhahiri kabisa kwamba sasa hivi Kajala ni mwokovu na ni mtu ambaye ameokoka. Ni jambo ambalo kiukweli ukitazama picha za zamani za Kajala utajua kabisa kwamba kuna utofauti na picha za sasa hivi. Sasa hivi anaonekana ni mwanamke ambaye ameokoka na mwanamke ambaye anampenda Yesu. Hii ni picha aliposti asubuhi ya jana, na jana ilikuwa ni Jumapili, ameenda kanisani, amevaa kigauni kizuri kabisa, na hapo chini utamuona amevaa skuna nzuri. Hapa chini kuna caption ambayo ameandika maneno yafuatayo. Amesema nimekuwa busy sana nikitafuta upendo kwa Mungu. Nimekuwa ninapenda ndugu zangu, majirani zangu, na hii yote kwa sababu sina muda wa chuki, sina muda wa drama, lakini pia sina muda wa majuto. Hii posti moja kwa moja inaelezea namna gani ambavyo Kajala sasa hivi amekuwa busy katika kutafuta neno la Mungu, lakini pia amesema amekuwa ni mtu wa kusamehe sana, ni mtu ambaye hataki kujutia maisha yake, ni mtu ambaye anapenda watu mbalimbali wa karibu yake. Hii ni posti ambayo imefurahisha watu wengi sana, na hapa chini kuna comments za watu mbalimbali wakimpongeza Kajala na kusema kwamba Kajala sasa hivi itabidi uweze kuendelea kuvaa mavazi kama haya, lakini pia itabidi uweze kuendelea kuandika maneno ya busara kama haya, kwa sababu huyu ndiye Kajala ambaye tulimisi siku nenda rudi. Basi tazama hizo picha mbalimbali ambazo Kajala ameziposti kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia elezea namna gani ambavyo unahisi Kajala amebadilika baada tu ya kurudi Tanzania kutoka Uturuki kule ambapo alienda kumpeleka Paula kwa ajili ya masomo. Alivyorudi Tanzania amekuwa ni mtu mwingine, amekuwa ni mtu ambaye anahitaji peace muda wote, amekuwa ni mtu ambaye anadai kwamba sasa hivi ameokoka na watu wengi wanampongeza sana. Hapo chini kuna comments mbalimbali ambazo kila comment inasema kweli Kajala itabidi uweze kuendelea kuwa hivi hivi kwa sababu Kajala huyu ndiye Kajala ambaye atakuwa mama bora kwa mtoto wake, lakini pia atakuwa mama, atakuwa mjukuu bora kwa, atakuwa bibi bora kwa mjukuu wake. Asante sana, naomba hapo chini uweze ukaandika komenti yako na kuachia ukaandika komenti yako na kuminya alama kengele, bila kusahau kubofya neno limeandikwa subscribe. Asante sana na nikutakie siku njema.